Akawajulisha namna baba yao alivyobadili mshahara wake. Hiyo ndio taarifa kubwa ambayo aliitoa kwanza, kwamba baba yenu amebadili mshahara wangu. Angalia Mwanzo 31 na fungu la 10, anatoa taarifa mbele ya familia yake, anasema na baba yenu amenidanganya akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu akumwacha kunidhuru. Kila alipobadili mshahara alitaka kumdhuru Yakobo, Mungu akaingilia. Mara 10 anabadili mshahara, mara 10. Akisema wenye madoadoa, ng'ombe, mbuzi wote na kondoo na wanyama wote walio kwake, iwe ni mbwa, iwe ni nini, iwe ni ngamia, iwe nini, kila kitu kinazaliwa chenye madoadoa ni mali ya Yakobo. Akisema wenye madoadoa, kila kitu. Akisema wenye marakaraka, kila kitu, wenye milia milia. Kwa hiyo mara kila siku anabadili mshahara, kila siku anabadili mshahara, anabadili mshahara, anabadili mshahara. Anapobadili na wanyama nao wanabadili wanaozaliwa. Anapotaka kumdhuru Yakobo, Bwana anaingilia. Kwa hiyo Yakobo akawajulisha, na hawa wake zake wakakubaliana, familia ikakubaliana. Katika fungu la 14 anasema Raheli na Lea wakamjibu wakamwambia, je, imetubakia sehemu au urithi katika nyumba ya baba yetu? Hakutufanya kama wageni? Maana ametuuza naye amekula fedha zetu kabisa. Maana mali yote ambayo Mungu amemnyang'anya baba yetu, mali hiyo ndiyo yetu na wanetu. Basi yoyote Mungu atakayokuambia uyafanye. Haleluya! Familia ikaweka tiki. Unasubiri nini kama familia wameshakuelewa? Wengi mnaanza mipango ambayo familia hawajui. Unaanza kujenga nyumba kisirisiri,